Naam, karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Binti Tabia, binti ambaye alikuwa akifanya kazi nchini Omani. Karibu sana. Tuliishia pale ambapo Tabia alikwenda katika mlango wa Huseini kugonga usiku, na baadaye akasikia kama mguno wa kimahaba hivi, mwanamke anaguna kwa radha ya mapenzi pamoja na Huseini. Tabia alijiuliza maswali mengi sana. Ni nani huyu ambaye ameingia kwa Huseini na anayesababisha Huseini ataki kufungua mlango? Hapo ndipo tulipoishia, ndugu mpenzi msikilizaji. Kisha Tabia akajiuliza maswali mengi sana kwa kusema, humu tuko wanawake watatu, mimi Tabia, yani mimi Fatuma pamoja na Zakia mke wa bosi Mustafa. Sasa ni nani ambaye yuko na Huseini humo? Kijalisha Tabia alimpenda sana Huseini, akang'ang'ania kugonga mlango ule bila kufanikiwa. Hapo ndipo tulipoishia, ndugu mpenzi msikilizaji. Naomba uniazime masikio yako tupate kuendelea katika sehemu hii ya pili. Tabia baada ya kugonga mlango ule kwa muda mrefu ilimwia kuchoka kabisa na kutaka kujua mule ndani kuna kitu gani, yani ni nani yule mwanamke aliyekuwa akiguna kimahaba. Tabia hali hile ilimpa tabu sana, hivyo akachukua maamuzi makubwa kabisa. Maamuzi aliyochukua ni kwamba Tabia alisukuma mlango ule kwa nguvu kabisa, na mwisho wake mlango ukafunguka. Mlango ule ulipofunguka ilikuwa ni taharuki kubwa sana, kwani alikuwa yule mke wa bosi Zakia akifanya mapenzi pamoja na Huseini, kitendo ambacho mlango ulivyofunguliwa ghafla, ndipo yule mke wa bosi yani Zakia alishtushwa sana na alikuwa amekurupushwa na ameshikwa na aibu kubwa sana. Alinyamaza kimya na kumtazama Tabia pale mlangoni. Zakia alikimbilia haraka sana baada ya kushikwa na bumbuazi na mshangao mkubwa katika tukio lile ambalo Tabia amelifanya. Zakia alikimbilia chini ambapo aliweka nguo zake, maana alijivua nguo zote pale. Hivyo wakati Tabia anafungua aliwakuta wako utupu wote wawili wakiendelea na tendo lile. Hivyo walikimbilia nguo hizo na kuvaa kwa haraka sana. Na baadaye Huseini naye akakimbilia nguo. Wakati huo Tabia anasema, nimeshika mdomo wangu kwa mshangao na taharuki ambayo sijawahi kuikuta hata siku moja ndani ya maisha yangu. Tabia anasema, ukizingatia nampenda sana Huseini, nimetokea kumpenda sana kwa sababu ndiye mwanamume wangu wa kwanza. Niliumia kwa kweli, niliumia kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba sikuweza kufananisha maumivu yangu na maumivu yeyote yale ambayo nilikwisha wahi kupata katika maisha yangu. Baada ya taharuki ile, ndipo Huseini pamoja na Zakia walitoka nje. Hivyo Zakia alianza kunishambulia mimi kwa matusi akiongea Kiingereza pamoja na Kiarabu, lakini mara nyingi akiongea na mimi hupenda kuongea Kiingereza kwa sababu anajua kwamba sifahamu vizuri Kiarabu. Zakia anasema yule Zakia, Tabia anasema Zakia alikuja na kunizaba kibao, nikajisikia kama kizunguzungu vile cha kudondoka. Hali hii iliniumiza sana. Tabia anasema alinipiga kibao ambacho sijawahi kupatiwa hata siku moja. Niliyumba mpaka pembezoni mwa ukuta, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijikuta niko bado stable. Nikarudi tena na kumtazama Zakia mke wa bosi yule na kuona kwamba amenidhulumu penzi langu kwa Huseini. Hivyo pale mimi sikujali ubosi wake wala nini.
Ila mimi nilichojali ni mahaba yangu kwa Huseini. Kwa nini amenipora? Tabia anasema hali hii ilinichanganya sana na nilijikuta ni mtu ambaye nashindwa nifanye maamuzi ya aina gani. Baadaye nikaona nimsogelee Zakia kwa sababu nilijawa na wivu mkubwa sana, kwa nini amekula tamu yangu. Hapo ndipo nilikutana na kibao kingine cha hatari, kibao ambacho sikuweza kukipata tangu nizaliwe toka tumboni mwa mama yangu. Hali hili ilinichanganya kwa kweli, nikashindwa kuvumilia bila kujali kwamba Zakia alikuwa ni mke wa bosi wangu, naye pia ni bosi wangu. Nilimvamia kwa nguvu kabisa, na baada ya kumvamia nilitaka kufanya maajabu kweli kweli. Nilimdondosha chini. Huseini akaja akatuinua sote kwa pamoja, kwa sababu Huseini alikuwa ni gentleman hasa, alikuwa na nguvu sana, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Hivyo alituinua sote kwa pamoja na tukaanza kujibishana huku tunazungumza. Mara ghafla Mustafa ni mume wa Zakia ambaye ana wake wawili, akiwepo Zakia na mke wake mwingine. Hivyo Mustafa siku hiyo ilikuwa ni siku ya kurudi pale kwa Zakia. Hivyo alirudi alfajiri sana na geti la huku lilifungwa. Hivyo Mustafa kwa kuwa alikuwa na funguo ya geti la nyuma alifungua geti hilo. Mara ghafla Mustafa akatokea pale katika lile tukio ambalo niko mimi, Huseini pamoja na mke wake Mustafa, yani Zakia. Mustafa alipofika pale, ghafla tu akaona yale marumbano. Mara Zakia akamkimbilia mume wake na kumkumbatia na kuanza kutoa machozi. Mustafa alimuuliza mkewe, mke wangu, mbona kama kuna zogo hapa na kwa nini unalia? Mkewe na Mustafa, yani Zakia, alijibu jibu la hatari sana. Akasema, nimewafumania hawa wanafanya ngono humu ndani kwa Huseini, ndiyo maana nikawa nafokea. Hivyo basi wakataka kunichangia mande, kunipiga pamoja na kuniua, wakataka kuninyonga kabisa. Hivyo ndio nilikuwa napambana nao. Mustafa alistushwa sana na lile jambo, kwa sababu si jambo ambalo yeye alilitegemea kutokea. Akasema, yaani wanataka kukuumiza, wanataka kukuua mke wangu, subiri niwaonyeshe. Yaani umewafumania wanazini ndani ya nyumba yangu, kisha wanataka kukuua, basi tulia, nitawaonyesha. Mustafa akakunja ngumi nzito sana, akamtandika nayo Huseini ya uso. Huseini akayumba mpaka kudondoka. Baada ya hapo Huseini akainuka, lakini hakuweza kubishana naye kwa sababu yule ni bosi wake. Wakati huo Tabia nilikuwa nikitazama tu tukio hilo, nikasema hii hali si nzuri kwa kweli. Ugomvi ulishamili. Matokeo yake Mustafa akamsukuma Huseini ndani pamoja na kuninyakua mimi na kuniingiza katika kile kile chumba, kisha akatufungia kwa nje. Wakati mimi na Huseini tuko ndani, nilianza kusikia maneno ya Zakia pamoja na mumewe wakijadiliana, huku wakisema lazima tuwapeleke polisi, tena wapigie polisi sasa hivi, wapigie polisi na hawa kwa hukumu yao lazima wanyongwe. Kwanza wanataka kukuua, pili umewakuta wakizini katika nyumba yangu, wapigie polisi na hukumu ya kwetu huku ni kunyongwa tu hawa watu. Mustafa alisikika akiongea maneno hayo. Tabia anasema nilikuwa namsikiliza kwa huzuni sana, lakini neno ambalo lilikuwa limenumiza zaidi ni lile neno ambalo mkewe Mustafa kusema kwamba sisi tunataka kumuua na yeye ndiye aliyetufumania sisi tunazini. Kumbe si kweli kabisa. Lakini wakati tuko ndani mule na Huseini, nikamwambia Huseini, Huseini mpenzi wangu, kwa nini umenisaliti? Huseini akasema hapana, hapana Tabia, sikukusaliti kwa kupenda, bali huyu bosi Wa kike amenilazimisha kufanya hivi, na ndio maana mimi sikutaka kufanya hivi kwa sababu nakupenda sana Tabia. Lakini isitoshe Huseini, mimi nina ujauzito wako. Huseini alishtuka kidogo na kusema, naam, una ujauzito wangu? Sawa, na mimi sisemi kwamba sikupendi Tabia, nakupenda sana, na kwa kuwa una kiumbe changu nilitamani hata siku moja twende kwetu Somalia. Huseini alilalamika kwa kumwambia Tabia amsamehe katika yale ambayo ameyafanya. Lakini wakati wanafanya mjadiliano huo, wako chumbani wamefungiwa wakisubiri polisi wanaitwa, alisikia mume wa Zakia akiongea kwa ukali na kumuuliza Zakia, wewe uliwajuaje sasa? Uliwajuaje kama wanazini hawa kila siku? Mimi mume wangu nilikuwa nawavizia kila siku, nilikuwa nawavizia, na leo ndio nikawafumania hapa, na ndio maana nilitaka nikupigie simu, lakini bahati nzuri wewe umewahi kuja. Walikuwa wakiongea kwa Kiingereza. Zakia Tabia anasema nilisikia sauti hiyo ikizungumza, na huku nikijawa na maumivu makali, nikiwemo pamoja na Huseini, tunatiririkwa na machozi katika vifua vyetu. Lakini kilichotufanya tuumie zaidi ni ile hukumu ya kuambiwa kwamba sisi polisi watakuja kutuchukua kwa ajili ya kwenda kunyongwa kabisa. Lakini kutokana na sheria za huku Oman ni sahihi kabisa, hizo ndizo sheria za huku kwamba ukikutwa unafanya zinaa ama unataka kumuua mtu, hukumu yako ni kunyongwa. Tabia anasema hali ile ilituacha katika njia panda na tulijisikia ni watu ambao tumekosa sana na watu ambao hatuna msaada wa aina yeyote ile. Basi tukaacha majadiliano yao tukiwasikia kwa nje wakijadiliana Zakia pamoja na mumewe. Mara kidogo tukasikia mume wa Zakia akipiga simu akizungumza na maaskari. Ya, ndio afande. Mnatakiwa mje hapa kota namba 90. Mfike hapa haraka sana. Mfike hapa haraka sana, kuna watu wamefanya uchafu mkubwa na kisha wanataka kuniulia mke wangu. Wakati mimi na Hussein tuko katika kile chumba tumefungiwa, tulikuwa tukimsikia bosi akizungumza mara kwa mara akiwasiliana na maaskari. Kwa kweli nilikuwa nimechoshwa sana na ile hali. Tabia anasema hali hii ilinichanganya kwa sababu lengo langu la kuja Oman ni kupambana kimaisha ili nipate kukwamua familia yangu. Lakini hayo hayajawa, na baada yake naelekea kwenda kunyongwa. Hali hii ilinichanganya na mapigo ya moyo yalinipiga sana. Kwa upande wa Hussein mpenzi wangu alibaki ameinamia akibubujikwa na machozi na akinitazama mimi na kunambia, mpenzi wangu Tabia, nimekutia katika hatia ambayo haikuhusu. Mpenzi wangu Tabia, naomba unisamehe sana, najua tunaelekea kunyongwa, hivyo naomba msamaha wako kwa sababu sijategemea katika hili ambalo lililotokea. Hivyo nimekutia katika hatia ambayo si sahihi, na hata mimi pia sina la kufanya. Hivyo tukae tujadili jinsi gani tunaweza tukaporochoka katika eneo hili, vinginevyo hatutoweza fanya lolote. Hussein alikuwa akiniambia, Tabia anasema Hussein akiniambia maneno hayo, nami nilikuwa nikijisikia vibaya sana. Nilikuwa nikijisikia maumivu makali mara tu Hussein akiwa anatiririka maneno hayo kwa unyonge na upole na kuonyesha udhalili wa hali ya juu. Baada ya madakika kadhaa ndipo tukawa tunasikia king'ola kinalia huko nje kuashiria kwamba defender za polisi zimekwisha fika. Hali ilinichanganya kwa kweli. Baada ya kusikia ving'ola hivyo, mimi na Hussein tukakumbatiana kwa unyonge na uoga, kwa kudhani kuwa sasa wakati wetu wa kuishi umekwisha. Baada ya sekunde kadhaa tukasikia kingola kile, na baadaye tukasikia geti linafunguliwa, akiwepo Mustafa na Zakia Pamoja na maafande wakiingia katika jumba lile la kifahari. Baadaye tukamsikia Mustafa akitoa maelekezo kuonyesha chumba ambacho tupo mimi na Huseini, kwamba tukafunguliwe mule tukachukuliwe. Ndipo Mustafa akafungua mlango na maafande watatu wakaingia. Walivyoingia mule walianza kutupiga vibaya sana. Walitupiga mabuti ya mbavu. Huseini alichukuliwa, alipigishwa ukutani kiasi kwamba nilihisi maumivu makali sana katika moyo wangu. Wakati nataka kumwambia askari kwa kutumia lugha ya Kiingereza asifanye kile anachokifanya, nikajikuta ghafla niko chini nimekatwa mtama na mguu wa askari na buti lake ukiwekwa juu ya kifua changu. Hali hii iliniumiza na kuwaza nyumbani. Niliwaza, Tabia anasema niliwaza sana sana, na niliwaza bora ningelibaki nyumbani, kwani maisha yetu ya baba na mama ingawa yalikuwa ya kimaskini, lakini yalikuwa na amani ndani yake. Tabia anasema nilihuzunishwa sana. Baada ya kipigo kile, tukachukuliwa kwa pamoja, tukakunjwa na tukafungwa pingu, kisha tukatupwa katika defender. Baada ya hapo king'ola kikalia, tukapelekwa polisi. Ndani ya gari huko nilijaribu kuwaomba maaskari kwamba nikawasiliane na ndugu yangu yeyote yule kuwaambia hili ambalo limenitokea. Walichojibu wale maafande ni kwamba hakuna nafasi hiyo hapa, cha msingi ndugu zenu watakuja monchwari kuchukua maiti zenu. Tabia anasema hali hii ilinichanganya sana. Nilijisikia vibaya kweli kweli na kujua kwamba sasa ndio mwisho wa maisha yangu. Nilizani kuwa ndoto yangu ndio mwisho wake, na nikajua kabisa kufa kwa kunyongwa si kifo cha kawaida, kwani ni kifo ambacho kina maumivu makali sana. Wakati huu namtazama Huseini huku tumefungwa pingu, huku ile defender ikienda kwa spidi kubwa sana tukielekea polisi. Baada ya dakika chache tu, kwa kuwa gari la polisi lilikuwa likienda kwa spidi kubwa, ndipo ambapo tukafika katika kituo kile cha polisi. Tulipofika pale wakatushusha kwa kuwa tulikuwa na pingu, wakatuingiza katika chumba fulani hivi cha siri. Katika chumba hicho tulianza kuchukuliwa maelezo. Tulichukuliwa maelezo, nikaanza kuhojiwa natokea nchi gani, nikawajibu jina langu nikawapa, na baada ya hapo wakachukua maelezo mengi tu, namba ya ndugu yako, mimi nikaandika namba ya Mariam, yule binti ambaye aliyenipokea wakati nakuja Oman, alikuwa anaitwa Mariam. Hivyo niliandika namba yake na niliwaomba maaskari wanipe hata dakika 5 hivi nipate kuzungumza naye ili kumpa mkasa mzima. Lakini Tabia anasema askari hao walikuwa wakali sana na walinipiga kibao ninyamaze nisizungumze chochote. Hivyo nikasema bora tu nikae kimya nisubiri hatima yangu ya maisha. Tabia anasema moyo wangu ulikuwa wenye kuteseka sana, kwani sikupoa kimaumivu kwa kweli, na maumivu yangu yalikuwa ni makali kupindukia. Baada ya mahojiano hayo nikachukuliwa mimi nikawekwa pembeni, kisha akachukuliwa Huseini mpenzi wangu. Huseini akahojiwa sana sana na akaandika mambo mengi pale, na kisha akachukuliwa Huseini akapelekwa kwenye chumba ambacho mimi sikukijua. Na baada ya hapo nami nikachukua nikapelekwa kwenye chumba kingine. Tukakaa humo. Wakati niko ndani nikawa nawaza peke yangu, ni wapi Huseini amepelekwa, lakini au ndio amekwenda kunyongwa? Nikawa najiuliza mwenyewe. Lakini nikawa najiuliza pia kwamba nini hatima yangu? Mbona sioni dalili ya kufanywa chochote huku chumbani? Siulizwi, siambiwi chochote. Baada ya dakika kadhaa nikamwona afande mmoja akaja akaniletea chakula, akanipa chakula kile huku akanipiga teke la kifua.
Nilijisikia vibaya na nilijisikia huzuni sana kula hata kile chakula, kwani nilijiona kwamba kama nakwenda kunyongwa kuna sababu gani ya mimi kula, bora tu nikanyongwe nikiwa na njaa. Usiku ule ukapita. Tabia anasema usiku ulikuwa mzito sana, usiku ambao hakuna hata jicho moja la usingizi kufumba. Ni usiku wa hatari sana, usiku ambao niliwaza mambo mengi ambayo sijawahi kuyawaza katika maisha yangu. Tabia anasema ulikuwa ni usiku wa ajabu, usiku ambao kesho yake ama sijui lini naelekea kunyongwa. Usiku ule ulinifanya niwe na mawazo kwa kiasi kikubwa sana, mawazo ambayo yalinifanya nishindwe nini cha kufanya. Lakini zaidi nilikuwa nikimkumbuka mama yangu. Nilimwaza sana mama yangu na baba yangu. Niliwaza endapo watasikia nimekufa kwa kunyongwa, sijui watakuwa katika hali gani, maana wazazi wangu walikuwa wakinipenda sana. Tabia anasema haikuwa hali ndogo kwa wakati huo. Chukua ndugu mpenzi msikilizaji, wewe ndio upo katika hali kama yangu, ungejisikiaje? Tabia anasema baada ya hapo tulivyofika mida fulani hivi, nikawa naangalia juu ya paa, nikahisi kama jua linapenya hivi. Nilivyotazama nikahisi sasa kumekucha, ni asubuhi. Mara kidogo nikaona mwale wa jua ukipita mpaka mule ambapo nilipo. Basi kwa akili yangu ya kibinadamu nikajua sasa umeelekea kupambazuka. Mara kidogo nikasikia mlango unafunguliwa. Baada ya kufunguliwa nikachukuliwa mimi na kutiwa katika defender, lakini wakati huo nilikuwa tayari nimefungwa kitambaa cheusi katika macho yangu, na wakati huo nilikuwa nimesukumizwa na metambaa katika mdomo wangu, hivyo sikuweza kupiga kelele na wala sikuweza kuona wapi naelekea. Hali hii ilinichanganya kwa kweli. Nikasema layo ndio siku yangu ya kufa. Lakini nilijaribu kumuomba sana Mungu kimoyomoyo, nikimwambia, E Mola wangu, naomba uninusuru mimi. E Mola wangu, najua kama nimekukosea. E Mola wangu, naomba msaada wako. Hayupo wa kunisaidia isipokuwa wewe Mola wangu. Nakuomba sana sana Mola wangu, unipe msaada mkubwa na unisamehe makosa yangu. Tabia anasema niliomba kwa unyenyekevu kwa kutumia moyo tu, kwani mdomo wangu haukuweza kuzungumza hata kidogo, kwa sababu nilishawekwa mitambaa mule. Maana ile mitambaa nilowekwa haikuwa mitambaa ya kawaida, ilikuwa ni mitambaa mizito kwelikweli, na kile kitambaa nilichofungwa kilikuwa cheusi, hivyo sikuona chochote mbele. Basi gari ile ikaenda kwa spidi sana. Ilivyokwenda kwa spidi kama dakika kadhaa hivi, nikahisi kana kwamba kuna sehemu geti linafunguliwa kisha ile gari inaingia. Tukafika mpaka kule. Tulipofika sikujua nini kinachoendelea, lakini kwa akili yangu nikajua hii sasa ndiyo siku yangu ya mwisho. Nilivyofika kule nikakuta mazingira mazito kwelikweli. Nikakuta chuma fulani hivi limefungwa kana kwamba goli la mpira. Limefungwa lile chuma, lakini katika lile chuma kunaonekana kuna vitanzi vya watu ambao walikwisha nyongwa. Nikafunguliwa kitambaa kile, nikatolewa matambaa yale, nikabaki nikiwa mwenyewe. Hapo sasa ndipo nikaona lile goli ambalo limewekwa vitanzi vya aina tofauti. Nikasema hivi ni nini tena? Ni vitu vya aina gani tena hivi? Mbona ni vitu vya ajabu? Lakini fikra yangu nikasema, ni kama vile ambavyo tunaonaga katika TV kwamba okay, hapa sasa ni vitu vya kunyongana. Nikaona vile vitanzi vya mabaki ya watu waliokuwa wakinyongwa. Hapo ndipo nikawa sasa moyo wangu umekwisha kufa ganzi kwa kujua kweli leo sasa ni siku yangu rasmi ya kuondoka ulimwenguni.
Kiukweli Tabia anasema nilikwisha kata tamaa kabisa ya maisha yangu na kuona kwamba sasa ni wakati wa mimi kufariki, wa kukutana na Israeli. Nikatulia. Wakati napapasa macho yangu pembeni hivi, nikamwona Huseini mpenzi wangu akiswali sala ya mwisho. Nikaanza kumuita Huseini, Huseini, lakini Huseini kwa kuwa alikuwa akifanya ibada, alishindwa kugeuka. Tabia anasema askari akaja akanitia kibao cha uso, unaambia hapa tupigizage kelele hapa, mwanzio yupo kwenye sala ya mwisho, ni sala ya kuaga, kwa sababu akishatoka hapo ataelekea kunyongwa. Basi nikaacha Huseini aendelee kufanya ibada ya mwisho kwa ajili ya kunyongwa. Sasa hapo ndipo nikatulia tuli baada ya kula kibao kizito na afande yule. Tabia anasema baada ya hapo ndipo nikamuona Huseini amemaliza swala na afande akanambia, nawe unahitajika uswali kwa imani yako kwa sababu ni siku yako ya mwisho leo. Alivyoniambia vile, miguu yote nilihisi kama baridi inanipitia kwa kufa ganzi, na nilihisi kama kizunguzungu hivi, kwani moyo ulipiga mpaka namba ya mwisho. Moyo ulipiga kwa kishindo kikubwa sana. Moyo ulitetemeka kweli kweli kwa kujua kwamba mimi tayari sasa wakati wangu wa kufa umefika. Tabia anasema ilikuwa si hali ya kawaida, ilikuwa ni hali nzito na hali yenye kuhuzunisha sana. Baadaye nikaona maaskari kama watatu hivi wameshuka pale na kumchukua Huseini, wakamkamata na kwenda naye katika lile gori ambalo nimeliona pale. Tabia anasema lile gori lilikuwa na vitanzi na chini kulikuwa kama kuna mashine hivi. Ndipo nikaona Huseini anaamuriwa kupanda katika kitanzi kile. Mbele ya macho yangu naona nini Huseini anachofanyiwa mpenzi wangu. Nilikuwa natetemeka kwa machozi, nilikuwa natetemeka sana kwa huzuni niliyouona. Nilikuwa natetemeka kwa kumuona Huseini anaelekea akhira. Kile kitu kilinichoma sana. Laiti kama ningelikuwa na uwezo, Tabia anasema, sijui ningelifanya jambo gani pale ili mradi tu nimuokoe Huseini. Tabia anasema ilikuwa ni hali ya ajabu kweli kweli. Huseini alionekana akiwa mnyonge sana, akaelekezwa na baadaye kikachukuliwa kitanzi kikawekwa katika shingo yake. Kisha afande mmoja akaenda katika sehemu ambayo kulikuwa na switch ya kubonyeza. Afande yule akabonyeza switch ile. Alipobonyeza ndipo ile kama design ya sturi hivi kwa chini ilitoka, ndipo Huseini akaanza kuning'inia. Tabia anasema kwa macho yangu namuona Huseini akibadilishwa maisha kutoka ya ulimwenguni kuelekea maisha akhira, kitu ambacho kiliniumiza na kunikwaza kwa kiasi kikubwa. Nilijihisi kama kwamba kwa nini nimekuja Omani? Baada ya kuja kutafuta, nimekuja kukutana na mambo mazito ambayo sikuyategemea. Tabia anasema Huseini akaanza kurusha miguu kana kwamba kuku anachinjwa. Mara kidogo Huseini macho yake yakitazama juu kwa kubutuka, na ndipo akaanza kushekisheki, yani kukukuruka. Mara baada ya sekunde kadhaa nikaona Huseini achezi tena, amepoa na ametulia kimya. Ndipo nikajua sasa Huseini amekwisha tangulia akhira. Nilibubujikwa na machozi na haja ndogo na kubwa zilinitoka pale pale kwa woga mkubwa ulionikuta. Tabia anasema, ndugu mpenzi msikilizaji, kamwe usipende hii hali ikukute na usiione kwa macho yako, si hali nzuri hata kidogo. Wakati huo wale askari wakanipa maji, kwa kuwa wanatambua mimi ni Muislamu, wakanipa maji kwa ajili ya kuchukua uzu na kusali sala ya mwisho.
Tabia anasema yale maji nilishika mara yakawa yanamwagika yenyewe, nikishika tena lile kopo la maji linamwagika. Basi wale maafande walinifata na wakanipiga mikanda kiasi kwamba sikuweza nini cha kuwafanya. Tabia anasema nikafosi nikalibeba lile jagi la maji na kwenda kutia udhu. Nikatia udhu nami nikamwelekea Mola wangu kwa sala ya mwisho. Nikamwambia Mola wangu, E Mola wangu, mimi nimetoka katika familia maskini sana. Natambua kufa ni haki ya kila mtu, kwani hata nisipokufa leo nitakufa kesho. Lakini kifo hiki ni kifo cha hatari sana juu ya maisha yangu, kwani nimewaacha wazazi wangu wakinipenda na nilikuja huku kupambana maisha yangu ili mradi tu nipate kutatua matatizo ya familia yangu. Lakini Rabbi, lishanikuta hili la kunikuta, sina cha kufanya. Mimi nakuachia wewe, kwani wewe ndiye uliyeniumba na wewe ndiye uliyepanga kila hatua ya maisha yangu. Tabia anasema hakuna siku ya maisha yangu niliomba dua kubwa, nadhani ni kubwa zaidi ya dua zote ambazo nilikwishawahi kuomba, kwani dua hii ilikuwa si dua ya kawaida. Ni dua ambayo sidhani kana kwamba nilikwishawahi kuiomba hata siku moja. Tabia anasema hii dua haikuwa dua ndogo, niliomba kwa unyenyekevu mkubwa kwa kujua kwamba siku yangu imekwisha kabisa, maana ndipo naelekea kwa Mola wangu. Basi ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi, kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili upate kuwa wa kwanza kupata video zangu mara tu ninaporusha hizi simulizi. Lakini kama ni mpenzi wa siku zote wa channel yangu, naomba komenti yako hapo chini juu ya simulizi hii ya Binti Tabia. Basi Tabia anasema, ndugu mpenzi msikilizaji, nikachukuliwa pale na wale maafande baada ya kusali sala yangu ya mwisho. Maafande wale wakanichukua na kunipeleka pale ambapo mpenzi wangu Huseini alinyongwa na mwili wake kuchukuliwa kupelekwa isipopajua. Tabia anasema nikajihisi kana kwamba natetemeka hivi. Nikachukuliwa nami nikawekwa katika kile kitanzi na chini nikapanda kwenye ile ngazi. Baadaye nikahisi ndio wakati sasa swichi inaweshwa, kwa sababu nilikuwa nimefungwa kitambaa cheusi. Nikahisi naning'inia kama ambavyo vile Hussein ananing'inia. Baada ya hapo nikasikia maumivu makali sana na nikaanza kuona mabadiliko ya tofauti. Nikaona kiza kinene chenye maumivu makali. Nikahisi niko katika shimo kubwa ambalo silijui mwisho wake. Hapo ndipo nilipogundua kwamba hii sasa ninakoelekea ni kwenye sakaratil maut, yaani naelekea kufa. Baada ya tukio hilo sikuweza tena kukumbuka kitu gani kinajitokeza. Nikawa tena nimepoteza mwelekeo, sikumbuki chochote kile ambacho kinatokea baada ya tukio hilo. Tabia anasema sikujua nini kinachoendelea baada ya hapo. Yakapita masaa kadhaa. Tabia anasema nikajikuta kana kwamba fahamu imenirudia upya. Nikahisi mwili wangu una baridi kali sana, kali kweli kweli. Nikahisi mwili una baridi, nikashtuka kidogo. Nilivyopambua macho hivi, nikahisi nimewekwa katika boksi refu lenye mabarafu mengi sana, lenye ubaridi wa kutisha sana. Nikasema, hapa ni wapi tena nilipoibukia? Nikashtushwa, lakini nikatulia kimya katika eneo lile. Fahamu zikaanza kunirudia kwa kusema kwamba mimi si nimenyongwa, hapa ni wapi? Ndiyo akhera kulivyo ama la?
Nilikuwa najiuliza mwenyewe kwa kuwa fahamu zimekwisha rudi, ndiyo najiuliza kwamba hapa nipo akhera ama niko duniani. Baadaye Tabia anasema nikaanza kusikia watu wakizungumza nje, yaani alikuwa mlinzi, lakini baadaye nikasikia sauti ya yule mwanadada aliyekuja kunipokea kipindi natoka zangu Tanzania na kuja Oman, yaani dada Mariam. Nikasikia wakiongea na mlinzi akisema, sasa natamani kuona mwili wa ndugu yangu aliotoka Tanzania, nitauonaje? Mlinzi akawa anamjibu, nyinyi wanawake hamruhusiwi kuingia katika chumba cha maiti, maiti zote ziko humu. Sasa kama unataka nikupeleke kwenye chumba cha maiti, subiri kwanza niongee na mkuu hapo, kama ataniruhusu kufanya hivyo ndipo nitafanya hilo. Ndugu mpenzi msikilizaji, Tabia anasema wakati wanazungumza mazungumzo yao, mimi nipo katika hali ya barafu mule, naisikia na yale mazungumzo nayasikia, lakini nilikosa jibu sahihi kwa kujua kwamba hivi ni bado nipo duniani ama nipo akhera, na kama nipo duniani, kwa nini niwepo duniani wakati nilikwisha nyongwa? Na kama nipo akhera, mbona nasikia sauti ya dada Mariamu aliyenipokea? Hapo ndipo nilipokuwa na maswali magumu. Tabia anasema lakini nikasema ngoja kwanza nitulie tu na nione nini kinachoendelea. Tabia anasema nilisikia barafu likiunguruma na kunitia ubaridi sana na kunitia nguvu kwa kweli. Nikasema ngoja nitulie tuli kama nilivyo na nijue kitu gani kinaendelea. Bado nikaanza kusikia majadiliano wakijadiliana baina ya yule dada Mariam pamoja na yule mlinzi. Baadaye nikasikia kana kwamba wanatoka kuelekea huko kwa mkuu, ambaye mlinzi alimwambia dada Mariam kwamba lazima azungumze na mkuu. Kimya kikapita kama dakika 15 hivi ama 20. Baadaye nikasikia nyayo za watu zikiwa zinatembea kwenye koldo. Baadaye nikawa nasikiliza kwa ukimya sana. Nikahisi watu wamefika maeneo ya mlango katika ile eneo nilipo. Nikasikia dada Mariam, yule mlinzi, wanaongea tena kwa mara nyingine. Dada Mariam akisema, ehe, mkuu amesemaje? Mlinzi akasema, mkuu amesema sawa, unaruhusiwa kwenda kuona maiti ya ndugu yako, lakini sasa humu kuna maiti nyingi, itabidi nikufunulie moja badala ya nyingine. Tabia anasema maongezi yao haya niliyasikia na kujiuliza, sasa mimi hapa ndiyo maiti? Lakini kama ndiyo maiti mbona najijua? Nikawa najiuliza, au ndiyo kama vitabu vinavyosema kwamba mwanadamu akifa hujitambua? Kwa nilikuwa sijapata jibu kamili kwamba nipo duniani ama nipo akhera. Hilo ndilo lilikuwa shida yangu. Basi nikasema okay, hakuna shida. Tabia anasema nilibaki kudua tu na kusubiri kitu gani kinafuata baada ya hapo. Nikawasikia wakijadiliana na baadaye inaonekana kwamba wakafikia mwafaka wa kuwa waingie katika kile chumba. Lakini mlinzi alimwamuru kwanza dada Mariam asubiri kwa ajili ya kuvalishwa mavazi maalumu ya kuingia katika kile chumba. Nilisikia dada Mariam akijibu kusema hakuna shida, mimi nitasubiria hapa, lakini lazima nipate jibu lililo sahihi ili nipate kutoa taarifa nzuri Tanzania. Mimi nimetulia tu katika lile boksi ambalo lina ubaridi mkali, ubaridi ambao si wa kawaida, ubaridi ambao huwezi kuutolea mfano. Ni sehemu ambayo ilikuwa inatisha kwa upande wangu. Nikaendelea kutulia tu mule ndani na kusubiri. Wakati huo dada Mariam anasubiri yale mavazi maalumu, Tabia anasema mimi nimetulia tu kwenye friji lile.
Baadaye nikamsikia mlinzi akimwambia dada Mariam, haya, vaa hizi nguo, vaa na hizo gloves, twende sasa tukatazame hizo maiti. Ndipo nikasikia mlango umefunguliwa, na baada mlango kufunguliwa nikaanza kumsikia mlinzi akizungumza na dada Mariam. Maiti yako ni wa kike wa kiume? Wa kike. Aha, haya, lakini ngoja tuanze kuangalia kule kwanza. Dada Mariam alikuwa akifunuliwa maiti moja badala ya nyingine. Sehemu zingine nilisikia dada Mariam akiguna, hatari, mbona hivi maiti zinatisha sana? Mlinzi akamkemea, akamwambia ndiyo maana wanawake amruhusiwi kuingia katika chumba cha maiti. Wewe nimekufanyia tu kama ofa, lakini vinginevyo nitakutoa. Baadaye dada Mariam akanyamaza kimya, akawa sasa anafunuliwa kila maiti na kuitazama. Maiti inaonekana katika chumba hicho zilikuwa ni nyingi sana. Basi zikawa zinafunguliwa maiti moja badala ya maiti nyingine. Wakafungua maiti kadhaa hivi. Kwa idadi siwezi kujua kwa sababu nilikuwa katika freezer mule. Basi baadaye sasa nikahisi sehemu ambapo mimi nipo ndiyo inafunguliwa sasa. Baada ya kufunguliwa nikapepesa macho hivi, nikafumbua macho. Ndugu mpenzi msikilizaji, haikuwa kazi rahisi. Wakati napepesa macho hivi nikamuona dada Mariam pamoja na yule mlinzi kwa sura sasa wakichungulia mule katika lile friza langu. Kwa kweli nilihisi ukelele wakipiga mayowe. Dada Mariam aliteleza na kudondoka. Mlinzi alikimbia mpaka mlangoni kwa kushtuka na kusema, mzimu jamani, maiti imefufuka. Wakatoka nduki. Mimi nikainuka katika lile jokofu kwa kuwa walikuwa wamekwisha lifungua. Nikainuka nikasimama, hali ya kuwa nikajikuta niko ni mtupu kabisa, yaani sina nguo, lakini akili yangu ikawa inaingia inatoka, hapa ni wapi? Wakati nimeinuka ndipo nikaona masanduku mengi yamewekwa. Nikaona, nikafungua kwenye mafriza mule nikakuta maiti zimewekwa na zimeandikwa majina, zimevalishwa mashuka meupe. Nikashtushwa sana. Baadaye nikawa nimesimama kwa kuduaa kwa kuona kitu gani hichi ambacho kimejitokeza kwa sasa. Nikasema hapana, ni kitu gani ambacho kimetokea? Ndugu mpenzi msikilizaji, Tabia anasema hali hii ilinishangaza sana, lakini baada ya dakika chache tu nikawa nasikia nje watu wananong'ona na kuongea, maiti ipo mule ndani imefufuka. Nilisikia sauti ya dada Mariam, mlinzi, lakini na watu wengine wote wafanyakazi wa taasisi ile wakiwa wanazungumza na kuogopa kuingia katika kile chumba. Kulikuwa na zogo kubwa sana. Inaonekana taarifa zilikuwa zinasambaa taratibu na watu wengi kabisa walikuwa wakijaa katika hospitali ile na kuangalia kitu gani kilichojitokeza. Kama unavyojua tena, watu wakipata taarifa ambayo haipendezi na si kawaida kutokea, mara nyingi hukusanyika kwa pamoja na kuangalia kitu gani kinachoendelea. Tabia anasema ikawa hali nzito sana, nikajikuta nipo katika hali ngumu. Sasa baada ya pale nikajikuta niko mtupu kabisa, lakini nikawa nasikia watu wanaendelea kujadiliana. Sasa tunafanyaje? Tukafungue tuangalie kwa mara ya pili ama tunatumia uamuzi gani? Watu wakawa wanajadiliana huko nje. Wamejadiliana kwa muda kiasi hivi. Kila mmoja nilimsikia akitoa mawazo yake na wengine wakimsikiliza kwa makini. Alikuwa akitoa mawazo, mmoja wao akasema, jamani, tungeliacha kwanza hili tukawaite watu maalumu, aidha mashehe ama mapadri, ili waje waombe katika hiki chumba, labda kuna jini huyo, sio maiti. Lakini wengine wakasema hapana, inawezekana huyo maiti wakati anapata ajali akufa vizuri, Hivyo huenda ikawa imetokea tu alizimia na haraka wakamweka monchwari. Wengine wakasema hatujui ni maiti yenyewe imetoka wapi. Mlinzi akatoa wazo akasema, mimi niliona gari ya polisi ikileta miili miwili hapa, mmoja ni mwili wa mwanamke na mwingine ni mwili wa mwanamume. Inaonekana polisi ndio walikuwa na miili ile. Ndugu mpenzi msikilizaji, Tabia anasema hali hii ilinivuruga sana na ilinichanganya kwa sababu sikujua hawa watu wanajadili nini zaidi. Nikasema hakuna shida. Ndipo nikawa nazunguka mule ndani nikiwa niko mtupu kabisa na kujua kitu gani kinachoendelea. Tabia anasema baada ya kuzunguruka mule ndani nikawa naangalia majina ya zile maiti zingine, ndipo nikakuta sehemu moja wameandika Huseini. Nikaangalia huyu Huseini nani? Niliokuta Huseini kama watatu hivi. Ndipo nikafungua nikaangalia, lakini jina la mwisho nikakuta Huseini tena kwa mara nyingine. Nikafungua, ndipo nikaona sura ya Huseini mpenzi wangu akiwa uso wake una huzuni. Yaani Huseini amefariki huku uso wake una huzuni sana kwa kile ambacho ametendewa na yule binti mke wa bosi, yani mke wa Mustafa, ni binti Zakia. Tabia anasema baada ya kuona tu uso wa Huseini nilijiwa na ujasiri mkubwa sana. Nilimbusu na baadaye nikasema sasa ni wakati wa mimi kutoka nje. Tabia anasema nilitoka hali ya kuwa niko mtupu na sikutambua hilo. Nikatoka nje. Kutoka nje nilikuta kundi la watu wasiopungua kama 400 hivi ama 500. Wamejaa na waandishi wa habari pia wamejaa. Basi nilivyotoka katika kile chumba niko mtupu, nakimbia sasa hovyo. Basi nilipotoka nje watu walikuwa wanakanyagana kwa mbio. I say watu wanakimbia. Tabia anasema niliona watu wakikimbizana mabarabarani bila kuogopa kitu gani kitawagonga, gari itawagonga ama mapikipiki. Kila mmoja alishika njia yake baada ya kuniona mimi niko mtupu kabisa. Tabia anasema kila mmoja alikimbia na alikimbia kwa hatari kweli kweli. Alikimbia kwa kutojua wapi anakimbilia, lakini pia alikimbia ovyo ovyo, nami nikatoka. Baada ya kukimbia kama mita kadhaa hivi, nikazani kwamba sasa naelekea wapi. Sikujua nilipokuwa nikielekea kwa kweli, nikawa nakwenda tu. Lakini baadaye ikanijia kumbukumbu nzuri, nikasema mbona kama niko mtupu, sina nguo, hebu nirudi. Lakini wakati huo hilo timtimu la watu mavumbi, kila mmoja anashangaa, ni taharuki, magari barabarani kusimama, watu chungu mbovu wakikimbizana, hakuna hata aliyekuwa anaenda mwelekeo sahihi. Na mimi pia walizidi kunichanganya kwa kuwa sikujua wanachokimbilia ni nini. Kumbe mimi ndiyo nilikuwa sababu. Tabia anasema nikapata wazo baada ya kujiona niko mtupu, nikasema hebu nirudi kwanza ule katika sehemu ambapo nilipotoka monchwari. Nikarudi taratibu. Kadri nilivyokuwa ninarudi, nilikuwa nikikutana na watu wengine waliokuwa wakikimbia. Basi ndiyo kama niliwaongezea booster la kukimbia. Aisee, binadamu ana mbio kwelikweli. Tabia anasema mwanadamu ana mbio za ajabu. Mwanadamu anakimbia kiasi kwamba huwezi kuamini macho yako. Anakimbia kweli kweli, si kitoto. Tabia anasema nikarudi mpaka kule, niliporudi ndipo nikaingia mpaka mule ndani kwa mara nyingine. Pale hospitalini tena kulikuwa ni tafarani, hakuna aliyebakia. Ndipo nikachukua baadhi ya mashuka mule monchwari, Nikajifunika na ndipo nikatoka zangu nje na kuelekea nisipopajua. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi. Hii ni simulizi ya binti Tabia, binti ambaye aliyetoka Tanzania Tanga kwenda kufanya kazi huko Oman. Ningependa tuishie hapa ambapo Tabia amechukua nguo yaani sanda na kuvaa na kuelekea asipopajua. Nini kitafata baada ya hapo Tabia kutoka na kuvaa sanda na kuelekea asipopajua? Naomba sana sana, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel hii, ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini usikose kudondosha comment yako, lakini pia usikose sehemu ya tatu na ya mwisho, ya tatu na ya mwisho hiyo itakuwa ni simulizi hii. Tuone Tabia alielekea wapi kama maiti, alikuwa na sanda, alielekea wapi na nini kilichojitokeza baada ya hapo. Asante sana, asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa kuniazima masikio yako na kutumia bando lako kwa kunisikiliza. Asante, sina mengi zaidi. Hii ni Mengi Simulizi na mwana simulizi wako wa leo ni Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu, karibu sana. Usikose sehemu ya tatu na ya mwisho ya simulizi hii. Karibu.